Sasa dini nifanye nini?
Wanasema kwamba ni kama umehamia sana kwenye siasa.
Kuna ubaya gani? Ni wajibu kama wanaosemao, kuna ubaya gani? Kwani ukiwa na siasa ndio unauza bangi? Au ndio kwani kuna uhalifu ukiwa mwanasiasa au umevunja sheria? Kwani mimi sina haki ya kuwa mwanasiasa? Eh? Shagara bagra wananitishia nyau mimi. Nafikiri utanizofisha mimi kusema MZEE WA UPAKO amekuwa mwanasiasa. Kuna shida gani? Kuna shida gani kuwa mwanasiasa? Kipi kina kwani mimi yani niogope kuongea mambo ya nchi yangu sababu ya maneno ya mtu fulani? Wataona kama mwanasiasa. Subutu. Naitwa Chief MZEE WA UPAKO Transformer. SMG. Nyani anaweza kuwa porini ukawaambia. Nimekuwa mishale mingi na miaka 40 nafanya kazi ya uchungaji. Unadhani unajua ulianza swali, mimi ni mpambanaji. Umeelewa? Mimi ni mpambanaji. Nyinyi si mnajua miaka 4 5 mlikuwa mnasema mimi nimekufa, sijui mlevi. Ndio mimi. Sijui amekufa amekonda na kisukari, unanicheki vipi? Eh? Unanionaje? Eti babu. Si ndio babu? Lakini pia nijibu ndio nimesema tu sababu watu hujua watu wapumbavu. Wanafikiri wakiongea maneno hayo kijinga jinga hayo, mimi watanizofisha nisitumie uwezo, kipaji changu, uwezo wangu, nafasi yangu kwa watu. Mimi kamwe kama kuna mambo kazi ambayo sitafanya ni siasa. Lakini pia kuna mstari mwembamba sana kati ya siasa na kazi ya Mungu. Sababu wote mna dini na jamii. Kwa ukiambia watu watii sheria, akitokea mtu ambaye anataka kuchafulia tu jina lako, sasa ameanza siasa. Mimi hapa naihimiza Biblia. Naihimiza Biblia. Na nataka Wakristo washiriki kujenga nchi yao kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana nimesema nazungumzia Ukristo, kodi na Biblia. Biblia inamtaka Mkristo awajibike nini kwa nchi yao. Ndio maana nimeanza mbali toka baba zetu. Rumi imejengwa ile, sasa usione Rumi imejengwa. Haikushuka toka mbinguni. Imejengwa Israeli kwa sadaka za Wayahudi. Imejengwa Amerika kwa sadaka za Wamarekani. Sasa mkiziita kodi, mkiziita sadaka, mkiziita michango, fadhila, lakini ni fedha ya Wamarekani. Haya makanisa mnayoona yote makubwa haya yamejengwa na fedha na kodi ya wazungu. Wazungu waliamua kutetea dini Afrika kupitia jasho lao. Sio jambo baya, ni wadau wa maendeleo, jambo zuri. Maana huwezi kutukana wakubwa wakati bado mdogo. Bado tunahitaji wazungu, na wahitaji sana tu watusaidie, bado hatuwezi kusimama peke yetu. Kwa hiyo mambo michango ya nchi ni Biblia. Hasa ukisema MZEE WA UPAKO ameanza siasa, ni ile tu mtu anataka atumie mambo yake kukuzofisha. Mi kama kuna kazi ambayo sitakiwa kuifanya mpaka nakwenda kaburini ni kuwa mwanasiasa. Mimi ndio nilikataa kuingia kwenye bunge la katiba. Wanifuata baadhi ya wazee wa Chama cha Mapinduzi kunitaka mawazo kwa mbali, je, MZEE WA UPAKO unaweza kwenda kwenye bunge kule la katiba? Nikasema hata kidogo. Kwa hiyo ningeamua kushikilia pale, basi miongoni mwa viongozi wa dini ambao mko kwenye bunge la katiba na mimi ningelikuwepo. Kwa hiyo sije kwamba sije kupata hiyo nafasi. Tena ilikuwa nipate ubunge tu wa katiba kupewa. Lakini nikasema sina muda huu. Nitasimama katika zamu yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa mtaambia mbona mwenzako alisemaga hataki ubunge? Wewe naye mimi niliyopata nafasi ya ubunge, bunge la katiba. Alikuja mwenyekiti mmoja wa chama hapa, tena alikaa hapo hapo wa Chama cha Mapinduzi. Unaonaje MZEE WA UPAKO? Nikasema hapana, bado mimi sina wito huu. Kwa hiyo nasema haya ili wote mjue, na naamini Mungu yupo. Haya maneno yatasambaa hata katika ulimwengu wa roho. Hii roho yote ya tozo sijui nini itaisha, kama vile viwango hata maskini anatozwa kutokana na hela yake aliyonayo. Lakini matajiri anasema katika kitabu cha Kutoka watu wote watoe sadaka hii, Mungu anasema, lakini matajiri waongeze. Kitabu cha Kutoka katika Torati 11 ambia wote watoe sadaka shekeli 5, lakini matajiri waongeze. Matajiri waongeze. Mungu anamtaka Musa vile. Shida nyinyi wengi Biblia mnasomewa tu. Hata mkaambiwa utaenda kesho Ulaya, haleluya, amen. Utaenda Ulaya una passport wewe. Utakuwa tajiri kesho na kuombea upako, upako. Hey, haleluya. Upako utendeje? Una bidii, una juhudi ya kazi, una shamba. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Hakuna upako wa utajiri kama ufanyi kazi. Mimi ndio MZEE WA UPAKO. Mambo yote ya maji ya upako yenyewe mnajua. Mafuta ya upako mimi ndio muasisi. Kwa nini hujui mimi ndio muasisi? Wewe unajua. Hey, nimeanza kunywa maji ya upako huu mwaka wa 25.
Lakini hamna upako kama ufanye kazi kwa bidii. Hakuna upako kama una shamba. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Unapochapa kazi katika uandishi wa habari, unachapa kazi katika kilimo, katika ubunifu, katika mbalimbali, ndio Mungu anakubariki. Baraka zetu zimo katika mifumo. Hakuna baraka ya miujiza. Baraka zimo katika mifumo ambayo Mungu ameiweka. Unajua kusema na watu vizuri, huna kiburi kama huyu, ndio watu wanaokaribisha. Unajua kukaa na watu vizuri, huna hasira, huna majivuno kama huyu. Huyu unamwona? Nadhani ndio kama huyu. Yaani wewe ndio watu wanakupa, wanakuona wewe bam bam. Na pia nabii inaonyeshwa, anaweza kuona shaba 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 shaba. Una roho ya kiburi, hutainuliwa. Basi kuchukua fedha kwa watu yalianza toka ndani ya Torati. Hamwezi kuendesha nchi yenu bila kuchukua nguvu za wananchi wenyewe kuendesha taifa lenu na mambo ya ibada. Kwa kuwa ile ilikuwa ni mambo ya imani mchanganyiko na serikali, wakaita sadaka. Lakini ukiondoa mambo ya kuchaji wa Mungu, zile ilikuwa ni kodi. Na kwa mfano, ulikuwa ukishindwa kulipa zaka, uambiwe hujatoa sadaka, unaitwa mwizi. Biblia, ukishindwa kutoa zaka unaitwa mwizi. Kwa hiyo ilikuwa kuna sheria kali sana za kusimamia utoaji wa sadaka. Na ukishindwa kutoa zaka na zabihu, Biblia inasema utabeba laana kubwa. Wakristo wanajua, Wakristo wa madhehebu yote wanajua kwamba kila asiyetoa sadaka laana ya Mungu inamwandama, hatofanikiwa ingiapo wala atokapo. Leo marofa tumekuwa wengi sababu hatutoe sadaka. Ndio maana kuna marofa wengi. Ukitaka ushinde urofa, uwe mtoaji wa sadaka kule unakosali wewe. Ndio hiyo uhusiano wa Biblia, Ukristo na mambo ya kodi na uchumi yalianzia hapo. Lakini miaka 40 baadaye Wayahudi wakakataa kuongozwa na waamuzi, wakataka wachagulie viongozi wao wenyewe. Si ndio baba? Wakataka wachagulie viongozi wao wenyewe. Wakampata mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli. Kiongozi wa kwanza wa taifa la Israeli anaitwa Sauli. Mteuzi, msimamizi wa kupata uongozi mpya huu alikuwa anaitwa Samueli. Miongoni mwa masharti ya kupata kiongozi wa nchi anasema atawatoza kodi ili kuimarisha nchi hii. Sauli mfalme wenu atawatoza kodi. Ndio kwa mara ya kwanza nadhani katika Biblia neno kodi linatamkwa. Mtatozwa kodi ili kuendesha nchi. Mtatozwa kodi ili kuimarisha utulivu na usalama wa nchi, kuwahudumia Wagadi na Waruben na Simeoni na wale ambao wanafanya kazi muhimu kwa ajili ya nchi yenu. Wasishiriki mambo yoyote ya kilimo na ufugaji, wao wataishi kupitia kodi ambazo mtatoza kwa Israeli.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.